Anavyoarifu Brenda Wawire, viongozi wa dini wa makundi ya jamii kaunti ya Kakamega na wanaoishi na changamoto ya ulemavu wanaitaka serikali ya kitaifa na viongozi waliochaguliwa kutatua changamoto ya gharama ya maisha ya juu na matokeo ya uchaguzi kwa lengo la kumfaa Mkenya wa mapato ya chini.
Wakizungumza baada ya kongamano Kakamega kuangazia hali ilivyo nchini, viongozi hao wamewataka walio mamlakani kwa sasa kuyapa kipaumbele mahitaji ya Wakenya wa kawaida kwa kuangazia swala la uchumi, wakidai gharama ya juu ya maisha imechangia kuvunjika kwa familia nyingi, utovu wa usalama na hata baadhi ya Wakenya kupata matatizo ya kiafya.
It has been over a year since the last general elections of August 2022, and we still have unresolved electoral and political issues at the national level. Despite the bipartisan talks through the National Dialogue Committee, the outcome of the Dialogue Committee sittings as captured in the final draft report does not reflect the needs and priorities of the citizens of the country. We urge our political leaders to put the interests of the citizens first and avoid advancing personal interests. The current economic condition in the country is harsh for a majority of the citizens. There is an increase in the cost of living as a result of high taxation measures, rising cost of basic goods, and reduced income streams.
Wamekemea visa vya viongozi kaunti ya Kakamega kukoseana heshima peupe na kuionya serikali ya kitaifa dhidi ya kumwongezea mlipa ushuru mzigo kwa kubuni nafasi za ajira za umma zisizokuwepo.
The current exchange of words, rhetoric and chest thumping is not good for development. We condemn violence and urge respect amongst all elected leaders and maturity in our political debate and engagement. That the national government plans to reintroduce the appointment of chief administrative secretaries through amendment of the national government administrative laws. We note that the initial appointment of these state officers was disapproved by a larger section of Kenyans as they are a prohibitive cost in the national coffers. We urge political leaders to close rank and work on reconstituting the Independent Electoral and Boundaries Commission to enable the Commission to address pending constitutional electoral matters in the country.
Kando na hayo, wamelalamikia kufifia kwa kampuni eneo la magharibi zikiwemo za miwa na kuitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kuwekeza kwa wakulima haswa wa miwa, kando na kuzipiga jeki kampuni tofauti tofauti zilizo eneo hili kuhakikishia vijana ajira.
For the sustainability of the sugar enterprises, there is need to reorganize and reinvest in local farmers throughout grower institutions to cultivate and increase sugar acreage in the country, in the county, for adequate cane and supply to the factories. We also urge local political leaders to close ranks and work towards the revival and strengthening of sugar industries and reduce the wrangles and the infighting among themselves for the detriment of the local farmers. We note that the previous administration established a number of industries in the county, including maize factory in Lugari, milk factory in Malava, tea factory in Shinyalu, and fish factory in Lutonyi. We urge the county government of Kakamega to revive these industries since public funds have been incurred and they run the risk of being white elephants.
Brenda Wawire, West TV, wadi ya Shieywe, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega.